Blue, gauni ama pengine mtandio tu sio mbaya, utasaidia. Kofia, fulana pia itakusaidia. Sawa Rahma, siku yako ni siku ya Jumatano, sawa saa 1 na saa 8 hapo unaweza ukapokea taarifa nzuri, ama kama kuna safari yako unaweza ukatoka siku hiyo, itakuwa ni nzuri kwako wewe, inshallah utaona mambo yanaenda.
Sabri na Fatima.
Sabri na Fatima, Sabri na Fatima,
Mm. Mm.
nyota zao hazijaendana hao. Sabri na Fatma, hao kidogo nyota zao hazijaendana. Fatma nyota yake ni ya mashuke, Virgo, sawa Wazungu wanaita Virgo, Waarabu wanaita Adharaa nyota yako.
Mm.
Sabri nyota yako ya mizani, hapo kuna upepo na udongo, sawa Kuna upepo na udongo hapo, nyota zenu hazijaendana kwa uzuri sana, ila shikamaneni kwa uzuri, fanyeni dua kwa wingi, muombeni sana Mwenyezi Mungu atawaondosha na ile hali ambayo ya taharuki taharuki na kuvurugana vurugana katika mahusiano yenu. Asnati ulikuwa
Elena siku yake ni siku gani?
Helena siku yake ni siku ya Jumanne, sawa Helena siku yake ni siku ya Jumanne, nyota yake ni nyota ya nge, sawa Helena nyota yake ya nge, siku yake ya Jumanne, apendelee kuvaa nguo yenye rangi asili ya wekundu katika siku ambayo ya Jumanne. Fanya, baadhi ya watu wanavaa nguo hizo ambazo kama ni nyekundu katika siku ya Jumanne anavaa mtu mwingine mashallah, na wanaona mafanikio, sawa Na kwa hiyo Helena avae nguo yenye rangi asili ya wekundu katika siku ya Jumanne kwa sababu nyota yake ya nge, Akrabu anakuwepo, lakini Akrabu, lakini pia Scorpio wazungu wanaita Mashallah ana bidii, maskini ya Mungu, anahangaika.
Mm.
Kina Helena wanakuwa na bidii, wanakuwa ni watu ambao kujitoa sana, ni watu ambao mara nyingi wanakuwa wasiopenda sana kutegemea vitu vya watu.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye anaomba leo kesho awe na chake.
Mm. Mm.
Wapo watu design hiyo, aminini mimi nawaambia.
Nawajua Sheikh.
Wapo watu design kama hiyo.
Mm. Mm.
Kuna watu wanakuwa wanapenda sana kutegemea vitu vya watu, vitu vya watu wengine wapo, lakini ni vizuri sana wewe ukawa na cha kwako.
Fighter. Vitu vya watu wengine. Mm.
Kwa hiyo ndio design hizi za kina Helena, lakini wanahitaji juhudi kubwa sana sana, yani kupambana kweli kweli, lakini wakipambana sana watakuwa na mafanikio makubwa sana.
Mm. Wapambane. Mm. Mm. Ya kushangaza.
Watakuwa makubwa sana, lakini ni watu ambao wanakumbana na changamoto nyingi sana.
Mm. Mm.
Kina Helena, kina Hashir hawa, sawa wanakumbana na changamoto nyingi sana na wafahamu na waona wako hivyo, na asili ya nyota inaeleza iko hivyo, sawa.
Mm. Mm.
Na pili.
Maisha yao sasa ya wenza wao, yaani huyu Helena mwenza wake anatakiwa na herufi gani?
Helena anatakiwa awe na mpenzi ambaye sio mwanaume. Kuna mwanaume na mpenzi, sawa.
Mm, mm, mm.
Unaweza ukawa mwanaume lakini usiwe mpenzi.
Mpenzi.
Kwa hivi vitu lazima tuvijue.
Sheikh, neno jipya hilo.
Mwanaume na mpenzi vitu hivi tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Unaweza ukawa na mwanaume lakini asiwe mpenzi, na unaweza ukawa na mwanaume ambaye pia ni mpenzi, sawa Kwa hiyo nilisema katika swala la mahusiano, yani nyota na mahusiano, siku nitachambua sana masuala ya mahusiano.
Mpenzi. Mm. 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 Mm.
Yaani ukiondoka hapa unajua kabisa kwamba ni wewe unatakiwa uwe na mtu ambaye wa aina gani, yaani unakuwa mpya.
Mm. Wa aina gani? Mm.
Sawa unakuwa mpya.
Mm.
Kwa hiyo Helena anatakiwa awe na mpenzi ambaye anaanzia na herufi B, sawa awe anaanzia na herufi D, sawa awe anaanzia na herufi L, N, J, sawa N, H kama yeye pia Nasoro pia unaweza ukawa nao Haj.
Mm. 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 Kina Nasoro. Mm. Haji. Mm.
Ingawa Haji kidogo katika upande wa mafanikio itakuwa wao mafanikio yao pia yote pia ya tabu kidogo, at least hata awe na huyu labda pengine
Mm.
Juma.
Nasoro.
Juma ama Baraka.
Mm.
Hawa kidogo wanakuwa na J na B. Hawa kidogo ninawaamini sana katika kufikiria. Ukimpa kitu huyu anaweza kukuzalisha.
Mm.
Kuna mwanaume mwingine katika mahusiano ya kimapenzi unaweza ukampa wewe mwanamke ukapigana pigana ukakopa kopa pesa zako labda za mchezo au za nini, ukampa yule mwanaume wako ili aziendeshe.
Mm. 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 Mm.
Baada ya wiki moja zikafa.
Anaenda kuweka heshima huko.
Yani baada ya wiki moja zikafa nini?
Wakati wewe uliziweka karibuni miezi 6.
Miezi 6.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya wiki moja au unaongopa.
Kweli kweli shekhe.
Kweli wapo wamejaa kibao.
Eh.
Baada ya wiki moja zile pesa zafanya nini?
Tena wapo hasa.
Mm. Mm.
Iko hivyo.
Aisha na Haji. Aisha na Haji.
Aisha na Haji.
Mm.
Aisha na Haji.
Mm.
Haji atakuwa anapelekeshwa sana.
Mm.
Haji atakuwa anapelekeshwa sana, maskini ya Mungu.
Mm.
Haji atakuwa anapelekeshwa sana, lakini nyota zao hazijaendana hao.
Mm. Aisha na Haji eh?
Aisha kidogo ana korofi korofi kidogo.
Mtata.
Mtata anapoamua lake ndo hilo hilo.
Mm. Hilo hilo. Shehe, naye ndugu yangu aitwa Aisha mtata.
Iko hivyo.
Yaani wewe kuachana.
Asnati ulikuwa unauliza,
Niliuliza nani jina la nani?
yani utambue.
Mm. Mm.
Utambue kwamba nyota yangu mimi ipo juu.
Ipo juu. Mm.
Ukishatambua nyota yangu ipo juu, kwa hiyo inakuwa pale ngumu kuweza kukatishwa tamaa.
Mm. Kukatishwa tamaa. Mm.
Lakini nyota yako ikiwa softi inakuwa ni rahisi kufanya nini?
Mm. Mm.
Kukatishwa tamaa.
Mm.
Mama Jackie na Asnat ana swali muulize.
Mm. Una swali?
Kuna kitu nimekisikia kwamba kuna baadhi ya wanaume wanamuomba mwanamke namba. Wakishamuomba namba anakuwa na mahusiano naye, lakini akiwa anafuatilia jina lake na kuangalia nyota zao, afu anakuwa wanawachukua. Inawezekana kweli?
Inawezekana, inawezekana, lakini sasa je, yule mtu jina lake ndo lile lile alosajilia kwenye nini ile
Nida.
Nida.
NIDA, au pengine kuna mtu mwingine, au anatumia tu namba ambayo alisajiliwa na mtu
Mm. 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 Mm.
Yaani yule anakuwa karibu naye anakisha anafahamu jina lake asilia, kwa maana wanakuwa wanaangalia nyota za wale watu. Sio kwamba anakuwa naye kwa ajili ya mahusiano naye, anamvuta kwa ajili ya kutaka kujua jina lake ili aangalie nyota yake.
Mm. Jina lake. Mm. Kama nzuri
Maana kuna watu wanaishi kwa kutumia nyota za watu wengine.
za wenzao wanasafiria nyota.
Ehe.
Mm. Mm.
Yani inakuwa, emueleza tena.
Mwanaume unakuta anamtongoza mwanamke, alafu akishakuwa naye kwenye mahusiano naye anakuwa anamuomba namba, anakuwa karibu naye ili amfahamu jina lake, na akishamjua jina lake anaenda kuliangalia kwenye nyota, nyota yake ikoje, yaani nyota ya huyu mwanamke. Ina maana wanakuwa wanaishi kwa ajili ya kuchukua nyota za wanawake, sio kwa ajili ya mahusiano naye. Ndio nakuta yule mwanaume umekaa naye wiki moja, wiki mbili, mmebwagana.
Mmebwagana.
Kumbe yeye kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta ambacho ni nyota yako. Sasa akienda kuangalia kama kuta iko chini, ana
Mm.
Hana time na wewe.
Mm.
anachokuwa anakifanya
Swali lako nimelielewa vizuri sana. Nimelielewa vizuri sana. Hii ni kwamba je, yani ni sahihi kwamba mtu ana uwezo wa kusafiria nyota
ya mtu.
Ya mwenzie.
ya mwenzio?
Eh.
Ni sahihi kabisa.
Mm.
Ni sahihi kabisa kwamba mtu anaweza akasafiria nyota yako, akaichukua nyota yako wewe akaisafiria yeye.
Mm.
Lakini ikiwa kali, kama nyota yako inakuwa sio kali, mtu anakuwa hana habari na wewe, anaachana na wewe.
Mm. Mm. Anaachana nayo.
Lakini nyota yako kama ikiwa kali, alafu haukuidhibiti ile nyota, mtu anaichukua ile nyota anasafiria Anasafiria nayo yeye sasa, anaenda nayo yeye sasa.
Mm. Mm.
Anaishi nayo.
Ushafahamu? Sasa ile sisi kitaalamu ndo tunafahamu kwamba hiyo ni sahihi na ni kweli kabisa, na tuwe makini sana sana sana, tuwe makini kutoa namba pia za simu ovyo ovyo, na tuwe makini sana na wale watu ambao wenye kuwa na mafanikio sana wakati mwingine ya ghafla. Hawa watu mara nyingi wakati mwingine wanakuwa wanakusanya nyota za watu. Anachukua nyota yako wewe, anaitumia yeye. Anaichukua nyota yako. Sasa ni vipi? Kiuhalisia ndo nakujibu vizuri. Nakujibu vizuri sasa hapa watu wapate kufahamu kwa je, mtu anaweza akachukua nyota yako, akasafiria nyota yako, akaitumia nyota yako na akakuvuruga wewe nyota yako ikawa chini, anaichukua vipi? Mathalan, kwa mfano, ushafahamu ni mfano hai tu, tunafundishana mfano hai tu, ushafahamu hapo. Nyota yangu mimi asili yake pengine kuvaa kito chenye rangi hii, nionyeshe. Ushafahamu chenye kito chenye rangi hii ndio asili pengine ya nyota yangu mimi. Ushafahamu ambayo inaweza ikabeba maisha yangu, ikabeba na mahusiano yangu, mvuto na mambo mengine. Mvuto si lazima uwe wa kimahusiano, kimapenzi. Mvuto unaweza ukawa hata ule ambao mtu kukujali, kukuthamini, ushafahamu kutokana na utulivu ambao unao pia. Unaweza ukawa na mvuto lakini ukakosa utulivu, ukakosa uaminifu, ukakosa nini, unajivuruga na unajiroga wewe mwenyewe. Sawa? Nyinyi nyote kila mmoja Mwenyezi Mungu akijalia atakuwa na pete yenye kito chake. Andikeni, mimi na mihadi nyingi sana. Mimi ni mtu mwenye sifa ya mihadi.
Mimi nataka hicho kitu shehe.
Kwa hiyo hivyo mnaandika, shehe ulituambia tutakoga, tumeandika. Ulituambia masuala ya pete, ushafahamu Kwa hiyo tukumbushane, mambo ni mengi. Sasa mathalani unaweza kuwa na pete yenye kito cha rangi hii, ushafahamu, ndo asili ya nyota yako wewe, inatakuwa uwe na kito chenye rangi asili hiyo. Lakini unamkuta mtu mwingine hivi vidole vyote vimeenea vitu hivi tofauti. Hii rangi ya bluu, hii rangi nyekundu, hii rangi ya njano, hii ya kijani, hii bluu, midole yote imeenea Pete.
pete.
Sasa wewe hizi rangi nyingine Umezitoa wapi?
za nini?
Si mnaelewa hili somo?
Kwa sababu mtu si rangi yako moja.
Rangi yako moja. Haiwezekani mtu uwe na nyota yako wewe na rangi sita.
Haiwezekani.
Kuna blue, njano, nyeusi,
Unakusanya nyota za watu.
Na ikiwezekana na vidole vya huku vya kulia anavaa na vya kushoto.
Anakusanya nyota zote, anakusanya nyota huyu anaichukua kabisa nyota yako, anaichukua kabisa. Nyota yako anaichukua kabisa. Nyota yako anakuwa nayo. Anachukua nyota ya mtu mwingine anaenda kabisa yenye kito rangi tofauti. Anachukua mtu yenye kito ya rangi tofauti, anaichukua anaiweka hapa. Mimi ninavyotafsiri masuala ya nyota na tafsiri katika uweredi mkubwa sana. Najua vizuri sana masuala ya nyota. Haya masuala ya nyota dunia mzima wanatumia masuala ya nyota. Ushafahamu? Waarabu wanatumia, ndio maana tunasema na inafahamika kabisa anujumu Waarabu. Wazungu wanatumia huko stars hizi vitu kama hivyo, sawa, masuala ya nyota. Tena wazungu katika haya masuala ya nyota wanavyotumia wao, yani katika ile hali ambayo ya ukubwa sana, watu hawajui. Watu hawajui. Watu hawajui.
Wanatumia sana wazungu.
Watu hawajui. Lakini kiuhasilia kabisa hili swali ambalo uliuliza ni swali kubwa sana na kwa faida kubwa sana. Faida kubwa sana katika Avenger Infinite ile. Umeona katika wale wanaoangalia movie za Avengers ile Infinite.
Tulimwona yule jini mkubwa yule. Yule alikusanya nyota.
Alichukua na pete nyingi,
Pete nyingi alikusanya, lile jitu kubwa alikusanya pete za wale watu tofauti tofauti, vito virangi ya vito.
Baadaye walimsaka yule wakamuua,
Wakamuua, wakazichukua. Walizichukua nyota zao. Ni lazima mtu ambaye anachukua nyota yako, lazima umtafute, umpate, uchukue ile nyota yako.
Uchukue nyota yako.
Ushafahamu? Yule jamaa alikusanya nyota za watu wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Jini lile.
Jini lile. Nyota yake asnati asili yake kito gani kachukua, tena imepimwa kabisa. Kachukua huyu si bwana, kachukua Nasra, kachukua Ali, kachukua Helena, kachukua Abdalla, kachukua, kusanya pete zote katika mkono mmoja.
Nakumbuka Avengers Infinity.
Sasa ile nyinyi mnaishi mna taharuki.
Nyie mnaishi mna haha.
Lakini baadaye walimuua akachukua pete zao. Ushaelewa?
Watazamaji wa Sheikh Katoto TV, haya mambo ni yapo. Tunapozungumza haya mambo yapo dunia nzima. Kama hujaangalia Avengers Infinity, kaitafute, utaona hili swala. Alichukua kweli pete zile akawa amezivaa, lakini baadaye walimtafuta wakamuua, wakachukua nyota zao.
Tena zenye vito kabisa.
Kwenye vito kabisa vile.
Yeye alikuwa anachukua nini tu? Nyota tu yeye. Alikuwa anachukua kikuu, anachukua nyota tu. Kama nyota zao wengine wanakopekwa hapa anaitoa. Kama unyota yake alikuwa ameweka kwa Stefani anaitoa. Kama vito vile pak anavaa yeye, akatimiza zote.
Anavaa yeye. Zote zile.
Alafu akaja bado ikaa imeisha hivyo. Hii mpya sasa ndo amemuua.
Amemuua, amechukua nyota zao.
Wamechukua nyota zao. Kwa hiyo nyota mtu anaweza akachukua nyota yako akaitumia yeye. Ni vizuri kulinda nyota zetu. Ni vizuri sana kulinda nyota zetu. Kila mmoja ana nyota yake, ana bahati ya mwenzako
Usilalie mlango wazi.
Na nyota ndo riski.
Ndio riski yenyewe. Ndio maana wanasema bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi.
Usilalie mlango wazi.
Sawa, mnautazama jamani. Bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi.
Usilalie mlango wazi.
Ukitegemea nayo ukiacha mlango wazi itapita.
Kila mmoja na nyota yake.
Ndio maana unaambiwa nyota hauna.
Kila
Yaani ukishakuwa na maisha magumu magumu unaonekana yaani wewe nyota hauna. Nyota yako imefifia.
Waje kwa shehe.
Sababu nyota ingewaka wewe usingekuwa na maisha magumu hivyo.
Waje kwa shehe, na shehe pia anasafisha nyota.
Wanakutibua watu. Wakikuona tu mbona mambo yako kile unachofanya kinaenda, wanasubiri kwanza. Mtu anakunyanyukia atakujua mpaka jina la mama yako mzazi. Uje kwa baba shoga yangu. Mama yangu anaitwa Zainabu hivyo. Eti kwani hiyo jina lako ndio ulozaliwa nalo au hilo jina lako upata ukubwani?
Anakuchimba chimba.
Sasa kumbe mimi bwana, mimi nilipozaa tu nikapewa jina naitwa Mwanahamisi. Yeah, kumbe kapata kumbe Mwanahamisi. Kumbe anaondoka nalo sasa.
Anaenda kwa analizibilia.
Anakufanyia anakufanyia anachokifanya mwenyewe. Unabaki kile anachokifanya tena kiko chini. Kwa jamani, tusafishe nyota zetu, tuangalie nyota zetu, tuje kwa Sheikh Katoto TV atatusaidia.
Huyu anaitwa Yasir.
Yasir. Yasir, kwanza Yasir, nyota yake ni nzuri. Yasir, ishike vizuri nyota yako, mashallah. Ishike vizuri nyota yako, ni nzuri Yasir. Sawa, nyota yako ni nyota ya punda. Siku yako Yasir ni siku ya Jumanne. Na pendelea sana Yasir kuvaa hata fulana nyekundu ama kofia nyekundu. Kanunue, nenda kanunue Yasir, hata kofia nyekundu unavaa. Sawa. Hii wakati mwingine inasaidia pia kudhibiti ile nyota yako mtu. Sawa, pendelea sana. Siku yako ni siku ya Jumanne. Lakini pia Yasir, wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kufanikiwa katika maisha fi alaqatul hayatuka, katika harakati za kimaisha yako na uwezo ukafanikiwa. Lakini pia ni mtu ambaye punguza tu jazba, punguza kuamini sana watu. Yasiri ana tabia hiyo. Yasiri kidogo anakuwa na jazba, alafu anapenda sana kuamini watu, na hawa ndo anakuwa anamrudisha nyuma katika mambo yake.
Wanamrudisha.
Kuna watu wanakuwa wanarudisha watu nyuma.
Mm.
Sasa Yasiri yeye anarudishwa sana nyuma na baadhi ya watu waliomzunguka, automatically ndio iko hivyo, lakini mwenyewe haswa nyota yake ni nzuri na ni mtu ambaye kathiri mutaawaba, na ni mtu ambaye anakuwa na bidii sana katika harakati zake.
Mm. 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 Mm.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie mahusiano yako ya kimapenzi.
Mm.
Mahusiano yake ya kimapenzi pia ni miongoni mwa wale watu ambao pia wenye kupigwa tu vita na watu. Kuna watu hawapendi hata mtu awe katika mahusiano.
Mm. Sawia kabisa. Sawia kabisa.
Mahusiano kweli, sio mahusiano tunazungumza mahusiano yale ambayo
Mm. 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 Mm.
ya hit and runs, hapana.
Eh, eh, eh.
Yaani ni mahusiano kweli, yaani mtu akiwa kwenye mahusiano anajulikana.
Mm. Eh, ni kweli. Eh, ni kweli.
Huyu mtu upo katika mahusiano.
Mm.
Mahusiano unayoyazungumzia mimi ni mahusiano yale ambayo ya wewe mwenyewe kujua kwamba mimi nipo kwenye mahusiano.
Eh.
Unaweza ukawa katika mahusiano mtu, lakini ukawa kama hujui kama upo katika mahusiano.
Eh. Eh, huamini amini yani.
Mguu ndani mguu nje.
Mguu ndani mguu nje, huelewi.
Eh, eh, eh. Eh, yani huamini amini.
Uamini amini, yani vile ni
Yaani uelewi hapa nikae au nisikae,
Eh, eh, eh.
yani uelewi madhila, yani unajionea kama madhila,
sijui. Yaani
Eh.
unajionea tabu.
Eh.
Sasa sizungumzii mahusiano hayo, nazungumzia mahusiano yale ambayo mtu unajua kabisa kwamba hapa mimi nipo katika mahusiano yaliokuwa mazuri, mahusiano yenye tija, tunaita annajaha, sawa, mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Yasir ni watu ambao wenye kupigwa vita sana katika upande wake wa mahusiano, lakini katika upande wa kimaisha inshallah pambana, Mwenyezi Mungu atakujalia.
Mm. Huyu anaitwa Haidar Saleh, anasema Ishu jina lake nafikiri.
Ishu, huyu anaitwa Ishu.
Eh, Ishu.
Ishu ni aye aya Ishu.
Eh, ai.
Ishu nyota yake ni nzuri mashallah, asili yake ya upepo, asili yake ya moto, asili yako ya moto. Siku yako ni siku ya Alhamisi, siku yako ya Alhamisi, lakini Shamharusha anakuwepo, Sarfia ile anashuka, lakini pia punguza sana kupoteza matumaini.
Mm. Anakata tamaa mapema.
Anakata tamaa mapema.
Mm.
Usipende sana kukatakata sana tamaa mapema Ishu.
Mm, mm, mm.
Amini kwamba unaweza. Ana sifa ya kuto kuamini kama anaweza akafika mbali.
Eh. Mm, mm.
Hii haitakiwi.
Mm.
Amini kwamba mimi naweza nikafika mbali, naweza nikatoboa, naweza mambo yakaenda vizuri, naweza nikawa na amani, naweza nikapata faraja.
Mm. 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 Mm.
Kila kitu kinawezekana. Sawa, amini hivyo. Sawa, kuna kisa kimoja hapa tukimaliza nitawahadisia, sawa, cha mtu mmoja nitawahadisia.
Mm. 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 Mm.
Sasa amini kwamba we unaweza, una sifa hiyo ya kutokuamini, lakini amini inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Nyota yako asili yake ni ile ambayo ya moto, iko vizuri tu. Sawa, pendelea kuvaa nguo yenye rangi asili ya ukijani katika siku ambayo ya Alhamisi. Mwenyezi Mungu atakujalia utafanikiwa. Katika upande wa mahusiano yake ya kimapenzi ni mtu ambaye pia mwenye kukatishwa tamaa.
Mm. Mm.
Sawa, Hii kwenye mahusiano ya kimapenzi pia ipo jamani.
Mm. Ya, sana.
Mafanikio
Mm.
yoyote
Mm.
haswa katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi yanaanzia ndani, yanaanzia wewe na yule mwenza wako.
Mm. Eh, eh. Na ndio maana wazee wetu walikuwa wanaambia, hebu mpeni mke aoe. Eh, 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 eh.
Yanaanzia nyinyi wenyewe pale. Yaani mahusiano makubwa sana ya maisha na kinyota pia na mahusiano ya kimapenzi basi yanaanzia nyinyi wenyewe.
Mm. Mm.
Ndio tunasema ile kufanana kwa nyota, kufanana pia kwa majina, kuendana kwa majina.
Mm. Mm.
Hii inasaidia sana ile kuwa na mafanikio pia hata kimaisha.
Mm.
Kama mna mafanikio katika mahusiano ya kimapenzi, kilichobaki kuwa na mafanikio ya kimaisha pia.
Mm. Mm.
Sawa
Mm. Sawa. Yaani vinaendana hivi vitu.
Laisa alhayati bighairi mahaba.
Mm. Mm.
Sawa Hakuna maisha kama hakuna nini?
Mm. Mahaba, mapenzi.
Mahaba au mapenzi. Laisa alhayati bighairi almahaba.
Mm.
Sawa Hakuna maisha kama hakuna mapenzi.
Mm. Mm.
Iko hivyo.
Mm. Huyu anaitwa Abdallah Mbwana, anasema Abdallah. Mm.
Abdallah, oh mashallah. Abdallah, nyota yako ni nyota ya punda, siku yako ni siku ambayo ya Jumanne. Nyota yako ni nzuri pale ambapo unapokuwa umeisimamia vizuri na umeishika vizuri. Sawa eh? Unaweza kuwa na nyota nzuri lakini hata Snati pia ni nyota nzuri, Ali ni nyota nzuri, Mbwana ni nyota nzuri.
Mm. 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 Mm.
Sawa.
Helena.
Helena ni nyota nzuri, lakini si nzuri sana kutokana na nguvu ya, kwa hiyo jitihada kubwa sana zinahitajika.
Mm.
Nasra, yani jitihada kubwa sana za kuinua nyota, na Nasra ama Helena wana uwezo mkubwa sana wakaziinua nyota zao zikasimama kwa uzuri kuliko hata huyu Abdallah na watu wengine wengine.
Afanye jitihada kubwa. Mm. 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 Mm.
Sawa anaweza akapambana akainua.
Eh.
Kwa hiyo Abdallah, nyota yako ni nzuri, lakini ishike vizuri, ikumbatie vizuri, Mwenyezi Mungu atakujalia, kwa sababu asili ya nyota yako ni ya moto, asili ya nyota yako ya kuongoza, asili ya nyota yako ya uthubutu, ni jasiri pia. Kuna watu jasiri.
Eh.
Abdallah jasiri, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Mm.
Una uthubutu mkubwa sana.
Akati tamaa we.
Akati tamaa, Mwenyezi Mungu atakujalia.
Mm.
Sawa Na ni sio mtu ambaye mwenye kuamini maajabu.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna watu wanaamini maajabu,
Miracle.
Miujiza.
miujiza,
Miujiza. Umeleta vizuri sana hiyo. Miujiza.
miujiza. Kuna watu wanaamini miujiza.
Mm.
Sasa Abdallah yeye huyu aamini miujiza, yani haamini kabisa.
Mm. Yeye anapeleka vitu vyake kwenye uhalisia.
Yeye anapeleka vitu vyake katika uhalisia. Ni mtu ambaye mwenye yani lisiwe tu kwa uwezo wake Mungu kwamba haliwi.
Mm. Mungu Mm.
Yani huwezi kushindana na kudura za Mwenyezi Mungu.
Kadari ya. Mm.
Sawa, yani
Haiwezekani.
Mm.
huwezi kushindana na kudura za Mwenyezi Mungu.
Mm.
Lakini pale ambapo inapobidi wewe kupambana, pambana,
Mm.
kuthubutu, fanya vile, inshallah Abdallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Sawa, iko hivyo.
Mm. Nasra.
Nasra nyota yake ni nyota ya ng'ombe. Siku yake ni siku ya Ijumaa, lakini nguo zenye rangi asili ya weupe. Ni miongoni mwa nyota ambazo pozo, sawa, kidogo zinakuwa zimepoa sana.
Mm. Zimepoa.
Mafanikio yake yanakuwa ya tabu sana sana.
Mm.
Yani katika upande wa mafanikio inabidi yani kupambana sana, maskini ya Mungu, kaze sana, pambana sana, angaika sana, Mwenyezi Mungu atakujalia.
Akaze. Mm. Mm.
Na hata katika mahusiano pia ya kimapenzi, sawa, katika mahusiano pia ya kimapenzi ninakuwa ngumu sana kudumu na mtu, labda umpate yule mtu ambaye nyota yake nayo kidogo imepoa, imepoa poa kama wewe, sawa, inakuwa vile.
Mm. Mm. Imepoa. Mm. Mm.
Kuna mahusiano sisi tumekuwa tumeona kuna mahusiano mengine ya kimapenzi yanakuwa ile yani baridi, umeona yamepoa fulani, anakuwa baridi yale mahusiano ya kimapenzi.
Mm. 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 Yamepoa. Mm.
Lakini kuna mahusiano mengine ya kimapenzi yanakuwa sio baridi, sawa, yanakuwa hajapoa,
Mm. Mm. Mm.
Yamechangamka.
Yamechangamka.
yamechangamka. Sasa huyu Anafaa ampate mpenzi ambaye kapoa, asimpate mpenzi ambaye amechangamka.
kapoa, Mwenye nyota ya moto.
Akimpata, unajua watu wanashindwa kuelewa, lakini haya masomo ni makubwa sana tunaeleza sisi Maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu na nyota zake, na yamebebwa sana na mahusiano na nyota yake.
Sana. na nyota zake,
Chanzo cha kuvurugika kwa maisha ya mwanadamu ni kumpata mtu ambaye nyota zenu
haziendani.
Shida. Wallahi mimi nawaambia ni matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa sana. Unapompata mtu ambaye nyota zenu haziendani kunakuwa na tatizo kubwa sana. Kwa hiyo Nasra yeye anapita changamoto hizo. Sawa, yapendelee kuchoma japo ataudi wa kunukia. Akanukie siku ya Ijumaa. Vaa kitambaa chako cheupe, mashallah, Mwenyezi Mungu atakujalia.
Huyu Nasra mwenza wake sasa anatakiwa awe na herufi gani ambaye anaweza kaendana naye?
Ambaye anaweza akaendana naye anatakiwa awe na herufi ambayo inaanzia na elo pia inaweza ikaendana, lakini pia hata ile V, sawa, James, ni watu Victor, James, Jabar, Jabar ama Jabir, Lamin, sawa, hawa wanaweza wakaenda Bakari, wanaweza wakaendana katika mahusiano yao ya kimapenzi na wanaweza wakadumu.
Lamin, Sumaya.
Sumaya, mashallah. Sumaya nyota yake ni nyota ya mizani. Sumaya nyota yako ya mizani, siku yako ya Ijumaa, nguo zenye rangi asili ya weupe. Lakini pia Sumaya ni mtu mwenye kupenda sana ile kujali na kuthamini na kukumbatia sana watu. Ushafahamu Sumaya ana sifa hiyo, ana moyo, nafsi yake ni nyepesi sana. Nyepesi sana na mvumilivu sana, na ni mtu ambaye mwenye kuumizwa na wale wenye kumfahamu na wenye, yani wale ambao anawaamini sana. Hawa mara nyingi ndo wanakuwa wanamrejesha nyuma Sumaya katika harakati zake. Nyota yake asili yake ni asili ile ambayo ya upepo. Sawa katika mahusiano ya kimapenzi ukiwa naye Sumaya, mashallah, msikivu na ni mvumilivu sana na ana mipango, mnaweza mkafika mbali. Kuna wanawake wengine ukiwa nao katika mahusiano ya kimapenzi, nyinyi inakuwa kazi yenu ni kudumu sana katika kutengeneza mapenzi tu. Yani nyinyi mnatengeneza mapenzi tu, yani ile mwaka mmoja, miaka miwili, yani nyinyi mnatengeneza mapenzi.
Amalize.
Amalize, yani mapenzi tu mnatengeneza tu. Hamna jipya. Yani hakuna jipya. Laisa ashuyukh al-akhir, kunakuwa hakuna mambo mapya mengine ambayo yanaweza yakaingia katika mahusiano yenu nyewe zaidi ya mahusiano tu.
Mnayajenga tu.
Yani nyinyi mnayajenga tu mahusiano, mnajenga tu mapenzi yenu, khalas, hamna jipya. Lakini Sumaya, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie Sumaya, na ukibahatika kuwa naye basi mnaweza mkajenga na mkafika mbali. Mimi nawaambia aminini msiamini, aminini msiamini. Ni kweli kabisa ninavyowaambia, haya mambo yapo. Haya mambo mimi nimeona kwa macho yangu, wallahi wa billahi sikufichi, na nimesikitikiwa. Nimesikitikiwa kabisa. Yani unakuta mwanaume anaweka pesa ndani, zikishajaa kuwa nyingi, yule mwanamke anacharuka, anazua jambo, basi zile pesa Mara nyingi zinatoka tena pale zinakwenda kwenye jambo jingine.
Mm. Juzi
Wallahi wa billahi ni hapa ndio nawaambia, wapo wanawake wengine hawapendi mafanikio, na ukiwa naye hufiki mbali, utoboi.
mm. Juzi shekhe, nimemwona mwanasiasa analalamika katika mitandao ya kijamii, anaomba msaada kwamba kafanya mipango yake kapata milioni 10, yule mwanamke milioni 10 kaichukua kasepa nayo, hajulikani alipo. Mm. Ndio hii.
Ndo kesi hii mimi ni live kabisa, sio history, sio history. Anasema sasa shekhe, hii inakuwaje? Mimi nashindwa kuelewa shekhe, huyu mwanamke ananipenda kweli mimi?
Mm.
Nyota zetu zinaendana?
Eh. Mm.
Nyota zenu kweli zinaendana?
Mm.
Amezidiwa nyota na huyo mwanamke, yule mwanamke amemzidi nyota yule.
Eh.
Kwa hiyo kinachotokea sasa pale, yule anakuwa
Mm. Katulia, hana la kufanya.
ana la kufanya, kila anachoambiwa maskini pesa, anaweka pesa vizuri kabisa, pesa zinakuwa nyingi.
Eh. Eh. Haelewi. Mm. Mm.
Yule mwanamke anazichukua zile pesa anakwenda kufanya jambo jingine.
Mm. Mm.
Sasa mtafika wapi? Hamwezi kufika mbali.
Hamfiki. Eh.
Ili mpate faraja katika mahusiano, inatakiwa lazima kuwe kuna utulivu wa nafsi, mnasikilizana.
Mm. Mnasikilizana.
Nafsi ya mwanamke imetulia, nafsi ya mwanaume naye pia inakuwa imetulia,
Eh. Mm. Imetulia.
Ndio.
mnakwenda hivi tu, mnakwenda tu, mnakwenda.
Mm. Huyu Margaret.
Margaret katu mchambua.
Mm. Eh, Saleh, twende Saleh sasa.
Salehe.
Mm.
Salehe nyota yake ni nyota ya mizani. Siku yake Ijumaa, nguo zenye rangi asili ya weupe. Katika siku ya Ijumaa Salehe anakuwepo lejini ambaye huwa anaitwa Zaubiatu, malaika Aniail anakuwa anashuka katika siku yako Salehe. Salehe nyota yake asili yake ni ile ambayo ya biashara ama kusafiri safiri, pia ni nzuri, na hasa nyota yake ikiwa imesimama vizuri.
Eh.
Mashallah, Salehe, sawa, nyota yako ni nzuri, asili yako ya biashara ama kusafiri safiri, na ni shupavu, mvumilivu, unakumbana na mengi sana na unakutana na mengi sana, maskini ya Mungu. Kuna watu amini usiamini, wanakumbana na madhila mengi
Mm. Mm.
mpaka nafsi zao zinakomaa.
Mm. Mm.
Nafsi inakuwa kama chuma.
Eh. Umwambii kitu tena. Eh.
Umwambii kitu tena, ukimwambia unampenda, yani inakuwa kama unamtania.
Eh. Mm. Anaona kama unamtania hivi. Kasha kubana misukosuko mingi.
Kishaambiwa anapendwa sana, yani sana anapendwa tu, kila akiamka nakupenda sana, akiamka na sasa unakuwa lile neno la kupenda na kupenda na kupenda, yani linamkomaza.
Eh. Linamkomaza.
Baadaye yake sasa analibadilisha.
Eh.
Ukimwambia kama anakupenda, yanahisi kama sikupendi.
Eh, anaona mdanganya tu.
Anaona unamdanganya.
Eh. Ushaambiwa sana huko Eh.
Ishaambiwa sana mimi napendwa napendwa napendwa,
Eh.
Cha maana hamna.
alafu hamna cha maana.
Mm.
Maskini kumpenda mtu.
Mm.
Kuna siku nafikiri tutaulizia, tutazungumzia masuala ya nyota, lakini pia tutabezi sana katika mahusiano tu, hatutoingiza katika maisha, si mafanikio yako, vaa pete gani, si tutazungumzia mahusiano haswa ya kimapenzi na ni vipi mtu unaweza ukamgundua kwa haraka sana kwamba huyu hana mapenzi ya kweli,
Mm. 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 Alhamisi ijayo tufanye shehe. Mm. Mm. Mm.
huyu ana mapenzi ya kweli.
Mm.
Sawa.
Mm.
Tutazungumzia art science, sawa.
Mm. Mm.
Tutazungumzia hiyo kitu, sawa, iko hivyo.
Mm. Mm.
Nyota na mahusiano ya mwanadamu. Kwa hiyo Salehe, nyota yako ni nyota ya mizani, asili yake ya upepo. Nyota yako ni nzuri, mvumilivu, unakumbana na mengi sana, lakini unakutana na watu ambao wanakuwa hawana msimamo katika mafanikio ama katika harakati za nini za kimaisha.
Mm. Za maisha. Mm.
Kwa unakuwa ni mtu wa kuumia na mtu wa kuumizwa, lakini inshallah komaa vizuri, Mungu atakupa yule ambaye atakuwa ni sahihi zaidi na mnaweza mkafika mbali katika mahusiano yenu ya kimaisha.
Aria TZ anasema ni kweli kabisa shekhe.
Mashallah. Mashallah.
Salehe na Jalia wanaendana.
Salehe na Jalia wavumiliane, dua kwa wingi tu hapo, hao ni wavumiliane.
Mm. Mm.
Na dua kwa wingi. Sawa Saleh, vumiliana na mpenzi wako na dua muwe mnafanya mara kwa mara, lakini nyota zenu nyinyi haziendani, ila vumilianeni, sawa eh? Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye kujua hitaji la mahusiano yenu, sawa eh? Vumilianeni, sawa eh? Dua tu kwa wingi basi, lakini kiuhasilia kidogo kunakuwa na mapishano mapishano.
Aria Tizi anasema Rahma siku yake ya bahati ni lini?
Jumatano,
Jumatano.
yaumul arbaa, siku ambayo Jumatano, mwambie avae nguo zenye rangi asili ya ubluu. Ali nani? Rahma. Rahma, vaa nguo yenye rangi asili ya ubluu. Sawa Rahma, vaa nguo yenye rangi asili ya